Tumekukamilishia kila kile ambacho ulikuwa ukikihitaji. Wachezaji wote tumekupa. Safari hii ukikosa kombe sidhani kama unastahili kubaki katika klabu ya Arsenal the Gunners. Haya ni maneno ya mashabiki wa klabu ya Arsenal wakimwambia Mikel Arteta. Haina tofauti na kwa kocha Fadlu Davids kwa sababu amepewa wachezaji ambao aliwahitaji. Akikosa kombe msimu huu na yeye afanywe vipi? Dondosha comment hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa kocha Fadlu Davids. Tunajua benchi lake la ufundi lina watu takriban 11, lakini watu 8 tu ndo ambao wamesafiri kwenda huko Botswana. Je, nini ambacho kinaendelea? Je, katika hawa watu 8 Fadlu Davids naye yupo? Kama unataka kujua salia nasi. Je, Fadlu Davids, tetesi ambazo zinaelezwa kwamba huenda akaondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zimekaa vipi? Nipo na Steven Mapunda, yeye ndiye ambaye atatupitisha kwenye kile ambacho watu wengi tunajiuliza, lakini kwa nyakati zote tutakuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama na wewe miongoni mwa wale ambao wanatamani kusafirisha mizigo kutoka China, basi wasiliana nao. Jaba Air Solution, namba zao zipo hapo chini. Twende moja kwa moja kujua nini ambacho kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Steven Mapunda, upo vizuri?
Naam. Mimi niko poa. Muda mrefu kidogo.
Za miaka kenda.
Salama kabisa. Tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Yes.
Tulalamiki.
Umesikia kinachoendelea kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya ni kama tetesi kusemwa semwa vingi nimekisikia, lakini kikubwa ambacho kinasemwa zaidi na hata simu nyingi ambazo nimezipokea toka usiku wa jana kuhusiana na Fadlu Davids kuhusishwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club, akihusishwa matokeo mabovu ambayo ameyapata ndani ya Simba.
Ndio. Yes. Yep. Yes.
Kitu ambacho kinanishangaza, matokeo mabovu dhidi ya Yanga, sio matokeo mabovu kwa ujumla wake dhidi ya Yanga, kwamba anahusishwa kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Yes.
Kwa hiyo wengi nimezungumza nao, lakini nikasema kuna haja pia ya wana Data Sport pia kuja kuwapa taarifa ya uhakika kabisa.
Yes. Naam.
Yes, tetesi ni kweli nasema hivyo, lakini uhakika wa tetesi hii bado unabaki kwa wahusika.
Yes.
Simba Sports Club wao ndo wanajibu la uhakika kwamba Fadlu anaondoka au Fadlu ataendelea kusalia ndani ya viunga vya Simba Sports Club.
Sahihi.
Ila tu hapa sisi kitu ambacho tunaweza tukaja kukitazama tukaangalia katika side effect ya Fadlu Davids kuondoka au kubaki.
Yes, sure. Yes.
Side effect zipoje, zinabaki faida kiasi gani na hasara kiasi gani?
Sahihi.
Mimi ukiniambia kwamba ni wakati sahihi wa Fadlu kuondoka ndani ya Simba Sports Club kwa msimu huu, mimi ni big no kwamba hakustahili kuweza kuondoka ndani ya Simba Sports Club hususan katika msimu huu, kwa sababu Fadlu anajiunga ndani ya Simba, alijiunga akiwa amekuja, yani kama vile tunasema dirisha dogo, amejiunga katikati Simba ikiwa inaendelea, wakati huo ametoka kumtimua kocha, anaingia Fadlu.
Yes.
Msimu unaofuata anapata fresh, anaanza mwanzoni. Msimu mwingine unaofuata anapata fresh, anaanza mwanzoni. Lakini kitu cha kipekee ambacho amekipata katika msimu wa 2025 2026, yeye ameshiriki moja kwa moja kwenye kukisuka kikosi, kwa maana ya kwamba alimaliza msimu wa 24-25, aliandika ripoti ya kiufundi ya msimu mzima na akaweza kushauri wachezaji ambao anawahitaji na asiowahitaji, na akaweza kufikisha kwa uongozi, na baadaye kwenye swala zima la kusajili nani na nani aondoke, yeye ndo alikuwa amelifanya.
Yes. Sahihi. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hii ni project yake mwenyewe kabisa.
Yes.
Ukisema umuondoe, maanake ni kwamba utakuwa umefanya kitu ambacho umeenda shambani, umelima, umemwaga mbolea, alafu ukachukua changarawe ukazipanda, imani yako ikawa uje kuvuna mpunga. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki hata kidogo. Lakini kama wakimwacha mwenyewe kile ambacho amekipanda, waje kumhukumu mwishoni. Ulipokuwa umeanza Katalambula kipindi chako, ukasema kwamba tumekupatia kila kitu.
Yes.
Arteta anaambia maneno haya, tumekupatia kila kitu ulichokuwa unakihitaji, aina ya wachezaji ulikuwa unawahitaji. Mwisho wa msimu usipopata ubingwa tutakuuliza na hutostahili tena kubaki hapa. Na hiki nafikiri kauli hii ikija ikiwa revised kuja kwa Simba Sports Club, nafikiri itakuwa inakwenda sawia kabisa kwamba ni kweli Fadlu, wewe ndio ambaye umeweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba Lushaina anakuja, umehakikisha Maema amekuja, umehakikisha pia Nabi Kamara amekuja.
Yes. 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 Maema, yeah.
Kwa hiyo sasa kama hawa
Saga ya Mligo, maana Simba Walikamilisha kabisa usajili wa Miraji Athman.
Yeah.
Amefika hadi pale akatambulishwa kila kitu, alafu mwisho wa siku akaja Mligo ambaye alimuhitaji.
Yes. Yeah. Yeah. Alimuhitaji yeye kocha.
Yes.
Kwa hiyo kila ambacho ulikuwa umekihitaji tumeweza kukupatia.
Patia.
Kwa hiyo mwisho wa msimu kitakachokuwa kimetokea result, sisi tutakuja kukuuliza wewe. Kwa hiyo katika engo hiyo ya kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kuinduce kila mchezaji ambaye amekuja pale, yeye ndo ameanza project, yeye ndo alifunga project msimu uliopita, kuna kila sababu ya yeye kumwacha aweze kumaliza msimu huu ili aweze kumhukumu mwishoni mwa msimu. Lakini pia ukija kuangalia aina ya mafanikio ambayo ameyapata ndani ya Simba Sports Club mpaka sasa ana misimu miwili na nusu.
Yes. Sahihi.
Katika misimu miwili na nusu, kitu ambacho amekuja kukifanya Bwana Fadlu, amefanya kitu ambacho hakijafanyika kwa zaidi ya miaka 22 hadi 23.
Sahihi.
Hakijawahi kufanyika ndani ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Ukiangalia, ukiniuliza mara ya mwisho Simba kucheza fainali kombe la CAF ni lini, utasema mwaka 1993.
93.
Ambapo ukiangalia hapa kizazi chetu wengi yani hatuelewi chochote, wengine hatukuwepo duniani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba
Na hata kipindi hiko pia ilikuwa haitwi CAF Champions League wala CAF Confederation Cup.
Yes.
Yes, sahihi.
Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni muda mrefu sana umepita, ni kitambo kirefu sana, lakini Fadlu ameweza kuwaonyesha pale pale kwenye kikosi kile cha kauka ni kuvae.
Yes.
Kikosi kile kile kwamba kila mechi kinacheza, kila mechi wale wale, na fatiki ambayo imekuja kuwagharimu kwenye ligi kuu, imekuja kuwagharimu katika kombe la shirikisho la CRDB kwa sababu ya wachezaji ni wale wale, lakini wale wale waliweza kumfikisha fainali.
Yes. Yes.
Na kama isingekuwa tofauti, inawezekana wangeandika historia ya kitofauti, kwa sababu tumeona waliweza kupoteza ugenini kwa goli 2, lakini walikuja kuonyesha upinzani mkubwa sana walipokuja katika ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Mpira una matokeo ya kikatili sana. Katika kile ambacho walikuwa wamekipata, unaona kabisa kwamba walistahili kuweza kushinda, lakini kwenye kufungwa kwao unaona kabisa kwamba kuna effort fulani iliyokuwa imeonyeshwa.
Ndio.
Na watu wengi wakawa wanasema kwamba Fadlu ana mbinu, Fadlu anahitaji wachezaji fulani angewapata na vitu kama hivyo, angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini unakuja kuona alipokuja kuishia pale. Kwa level hiyo ambayo alikuwa amefikia katika msimu ulioisha, hakuna kocha ambaye aliweza kuwafikisha hapo.
Sahihi.
Walikuja wamepita wengi pale.
Very sure.
Tunaanza kuzungumza mafanikio labda kwa Patrick Athiam ambaye huyu watu wengi wanaweza kumjua kwa sababu ndio ambaye amekuja katika kizazi cha hivi karibuni.
Sahihi.
Ukiachilia mbali wakina Phil. Ukiangalia Patrick Athiam ndio ambaye alikuja kuanza mpira wa kuvutia ndani ya Simba Sports Club, na yeye ndio ambaye alikuja kukata utepe wa kwenda hatua ya robo finali baada ya vitu vingi kupita.
Finali. Sahihi.
Ukiangalia Lady Devil anafungwa pale na Clatous Chota Chama, wanakuja wanafungwa AS Vita.
Anafungwa kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba toka hapo walikuwa wanaishia robo finali, na hadi watani wao wa jadi waliwapa jina kabisa mwaka robo, kwa maana ilikuwa ni lazima waishie robo finali.
Mwaka robo. Yes.
Ukiangalia msimu huu wanamfunga Al Masry, wanakwenda hatua nusu finali. Kama ulifuatilia yale matangazo kwa mtu ambaye mwenye dhamana ya kurusha matangazo moja kwa moja Azam, baada ya Simba kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, kuna mnyama aliunguruma sana mbele ya skrini yako kama ulimuona, na akasema tumevuka.
Yes. Yeah.
Yani ilikuwa ni kama kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kama finali. Kwa hiyo unaona aliyefanya hayo yote mpaka watu wakatamba ni nani?
Kabisa.
Ni Fadlu Davids.
Fadlu Davids, yes.
Kwa hiyo katika mafanikio ya kocha aliyoonyesha katika muongo huu, katika muongo, kwa maana kwamba miaka 10 hii ya Simba Sports Club, Fadlu kafanya jambo kubwa sana.
Yes. Yeah.
Ukiangalia katika ligi kuu amekosa misimu 4 mfululizo. Lakini msimu uliomalizika yeye aliweza kuweka changamoto mpaka kufikia hatua kwamba ili uweze kuwa bingwa nifunge.
Yes.
Alifikia kwenye hatua.
Sahihi.
Hakuna kocha ambaye katika miaka 10 ndani ya Simba Sports Club aliweza kuifikisha katika hatua hiyo kwamba ili unifunge uwe bingwa. Kuna msimu mmoja tu ambao uliweza kutokea wa 2000, nafikiri ilikuwa 2010 2015, 2016, ile ambayo Kagera Sugar sio ile pale, sio alikuwa na kadi mbili za njano, sio kama unakumbuka kipindi kile Manji ndo anaishia.
15, 16, yes. Yes.
Alikuwa na kadi mbili za njano mchezaji wa Kagera, hakustahili kucheza ile. Yanga anachukua kwa wingi wa magoli, unakumbuka hiyo?
Kwa wingi wa magoli, sahihi. Nakumbuka vizuri.
Yani mbali ya hiyo hakuna upinzani mwingine wote ambao uliweza kuonyeshwa zaidi aliokuja kuonyesha Fadlu Davids.
Ndio. Yes.
Kwa kigezo kama hivyo, mi sioni sababu ya Fadlu kuweza kumuondoa ndani ya Simba Sports Club kwa kipindi hiki. Wakifanya hivyo maana wanaua project nzima. Msimu uliomalizika walikuwa wanasema kwamba wanataka waweke nguvu kwa vijana.
Yes.
Msimu huu umekuja, vijana wameweza kuwaondoa, wameleta watu wenye experience.
Yes.
Afu kocha pia ndo aliowaleta.
Ndio.
Afu msimu bado haujaanza vizuri, haujakolea vizuri, unamuondoa kocha. Sasa hapo inakuwa hamna kitu ambacho kimeweza kuwekwa kwenye plani. Kwa hiyo Simba wakifanya kosa hilo litakuwa ni kosa kubwa sana.
Yes.
Lakini kuondoka ama kusalia lipo mikononi mwa wana Simba wenyewe ambao kwenye uongozi wa Simba Sports Club.
Yes, kwa kumalizia, Steven Mapunda, nilifanya research yangu baada ya hii tetesi kuzagaa mitandaoni. Nikajaribu kuwasiliana na baadhi ya watu ambao wapo karibu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakasema kwamba taarifa hizo hazipo. Lakini nilichogundua ni kwamba kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kwa maana kuna watu wawili wamekosekana kwenye ile benchi la ufundi la Fadlu Davids, akiwemo kocha wake msaidizi mkuu, yes, pamoja na moja
Ndio. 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 Ya Basadieni yule, ya. Ya kocha wa viungo.
ya makocha wa viungo. Yes, hawa wawili hawapo.
Ya.
Watu wakawaza wakasema kwamba huenda hawa wameondoka alafu Fadlu anafuata. Ukweli wa hili limekaje?
Hawa wanakabiliwa na adhabu ya kadi nyekundu mchezo wa mwisho wa CAF ambao ulikuwa fainali dhidi ya RS Berkane pale visiwani Zanzibar, walipewa red card.
Okay. Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa kanuni za CAF kwamba unapokuwa umepewa red card katika msimu uliomalizika, msimu unaofuata ile red card inafanya kazi.
Yes. Sahihi.
Na ndio hicho ambacho kimeweza kuwafanya hawa wasiweze kujumuishwa na wengine hawa wote wawili hawajasafiri na timu.
Hajasafiri, yeah.
Wamebaki na timu, wanafanya mazoezi na wale wachezaji ambao pia hawajasafiri na timu kwa ajili ya kuweza kuendelea kuwaweka sawa sawa. Kwa hiyo katika hilo watu tu wasioitakia mema Simba kwamba wanajaribu kupenyeza vitu kama hivyo kuonyesha kwamba kwa sababu sasa hivi Fadlu Davids alivyokuja alikuja na jopo la benchi la ufundi la watu kama 8 hivi, kwamba na hao wote walikuwa wameletwa na Fadlu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana inawezekana yeye Fadlu amewatanguliza wale kwamba nendeni mkaandae chumba changu cha kufikia, kaangalieni mazingira pale yapoje, alafu mimi nakuja.
Yes.
Lakini hiyo ni kitu ambacho sio cha kweli. Ni kweli wao wamekutana na bani ya CAF baada ya ku concede ile red card katika mechi ya finali mchezo uliomalizika.
Yes. Bwana, niseme shukrani sana Steven Mapunda.
Shukrani jazila.
Yes, ni uchambuzi yakinifu na majibu ya yale ambayo mlikuwa mkijiuliza kinachoendelea kwa kocha Fadlu Davids. Bado ni kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba hawana mpango wa kuachana naye kwa sababu wao pia wanajua ni namna gani walipata tabu kuweza kumpata kocha huyu na mafanikio ambayo ameyaleta katika klabu hiyo. Lakini pia tetesi huwa zipo na tetesi hazimfungi mtu, lote linaweza kutokea, lakini mpaka hivi sasa hizo tetesi wao Simba wamethibitisha kwamba hakuna kitu kama hicho. Pengine labda unajiuliza ni kitu gani bora ambacho unaweza ukakifanya. Pengine labda kama kucheza mpira wa miguu huwezi, basket huwezi, netball, volleyball na kadhalika. Ipo fursa, kuna kombe la dunia la pool table ambalo linachezwa huko South Africa. Pengine labda na wewe unatamani kushiriki mwakani. Ni wakati sasa wewe kuanza kufanya mazoezi. Ni wapi waone Tannice Pool Table? Hawa ni wazalishaji wa pool table, wanapatikana pale Mabibo Hostel. Unaweza ukafika pale kiwandani ukapata pool table ukaifunga nyumbani ama mtaani, mkaanza kufanya mazoezi, pengine labda ukaiva vizuri ukaenda kushiriki kombe la dunia pool table. Ushawahi kucheza pool table?
Mi mara nyingi sana. Mara nyingi sana, ila mara ya mwisho nilipigwa woshi bwana. Unajua woshi? Hiyo woshi mwanangu, yani unagusa tu keti ya kwanza tap, afu anayefuatia yani akigusa wewe ugusi chochote mpaka inamaliza game. Yani anaingiza kila kitu yani. Kwa hiyo nikasema hapa ngoja nikajifue zaidi. Yeah, kwa sasa hivi
Ulivyojifua kwa aina gani ya pool table ambayo umechukua? Tuko Nice.
Ya sasa hivi nimechukua ya Tan Nice kwa sababu pale mtaani kwetu kuna kikundi cha vijana ambao huwa mara nyingi wanakusanyika sehemu moja, wanaofanya shughuli mbalimbali, bodaboda, wanaofanya biashara ndogo ndogo, wana kisehemu ambacho wanakaa mara nyingi.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nikawashawishi wakaweza kujiorganize, basi mzigo ukaletwa paka pale.
Yes.
Kwa sasa hivi mimi nipo pale natulia, naangalia, naingia na mimi nakiwasha, mambo yanakuwa mazuri.
Yes. Basi nawe chukua namba ya simu ambayo ipo hapo chini, wasiliana nao, watakuletea popote pale ulipo. Asante na shukran za dhati kwa uliyekuwa nyuma ya kamera Paco, ambaye umefanya tuonekane tukiwa angavu kabisa. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Hii ni Data Sport, no blah blah.